Spotlight.
Kuitizama ni ya kwao viongozi pamoja na Saint Phoebe, ngoma inaitwa What is Love. Ni moja kati ya ngoma ambayo ndio ilituintroduce another side of Saint Phoebe. She's really really talented. Kwanza, she's a famous TikToker to start with that. She is a dancer, a very talented one, and she is a video vixen if you want her to be and if you can pay well. So tuko naye humu ndani siku ya leo. I really love her energy, her confidence, her unique talent, her voice and everything. Kwa siku ya leo tunaenda kuona upande mwingine ambao I know most of you mlikuwa hamjawahi kuona. Lakini pia mlivyosikia kwa mara ya kwanza you are not sure if she was serious ama alikuwa ana joke or anything. So leo sasa ndo mtajua ukweli kuhusiana na another talent ambayo yuko nayo as a singer. So don't go nowhere kwa sababu mwaka jana mlimuona ila alikuja hapa kama TikToker, dancer na vixen, ila mwaka huu amekuja na hivyo vyote alafu amekuja pia na mwimbaji. So just stay with me kwa sababu tuko na time ya kutosha kuweza kupiga naye stories humu ndani. Hi, Seti.
Hi, mambo mzima.
Mzima. Umependeza.
Asante sana.
Mama wa pink.
Yeah.
You love this color, huh?
Yes.
Okay, lakini naonaga unacheza na pink za aina nyingi nyingi, yani pink light, pink ilokolea, pink ya katikati, ka baby pink here and there. Katika hizo pink zote ni ipi ambayo huwaga ni your favorite favorite?
My favorite is pink ready, ile ilokolea sana.
Okay. Okay. Wow, that's amazing bwana. Anyways, sasa sisi tuko tunakujua as a dancer, famous TikToker, lakini TikToker watu wenye ni ma-influencer.
Yeah, we influencers.
Yeah, you influencers. And Vixen pia when it happens kwenye video ya msanii, lakini ulikuwa unahusika pia kwenye promotions za wasanii, yani ulikuwa unafanya a lot of things. Uwezo wako ama ukaribu wako na wasanii kwenye kazi ambazo ulikuwa unazifanya hapo nyuma za kushirikiana moja kwa moja na wasanii, was it the reason ya kuingia kwenye music?
Hapana, hapana. Reason ya kuingia kwenye mziki kwa hiyo.
Okay.
Napenda mziki muda mrefu sana, ndio maana hata nikiwa nafanya kazi zangu huwaga nawavutia sana hata nyinyi kuniangalia. Kwa sababu kitu kiko ndani yangu, kwa nakifanya kwa moyo wote.
Okay. All right.
Kwa hiyo mimi kuingia kwenye mziki sio kwa sababu ni kwa round ya wasanii, hapana. Ni kitu ambacho kiko ndani ya damu, wanaita natural.
Oh. Okay, nakubali.
Yeah.
Sasa talking about that naturality, tunataka tusikie story behind wewe na muziki sasa. Ilianzia lini? Na ni kwa nini ulituficha huo upande for a very long time?
Nilipokuwa shule nilikuwa sichezi. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama mimi ni dancer.
Okay.
Nilipomaliza nikaanza kucheza, wakauliza kumbe ulikuwa na kipaji cha kucheza na kusema.
Okay.
So nimecheza, nimeenda, nimeenda mpaka nimekuja kuwa influencer mkubwa kwa upande wa TikTok. Nimekuja kuwa mtu ambaye nina uwezo wa kufanya promotion za music au kazi zingine mbalimbali za wasanii. Pia wakauliza tukujua kama una hicho kitu.
Okay.
And then leo hii nimeingia kwenye muziki, nayo unaniuliza kwa nini nilificha.
Nini? Full of surprises.
Sikuficha, lakini kitu kizuri kinajionyesha kwa muda wake. Yaani muda ukifika hakuna kinachojificha, vinakuwa vyote open.
Okay.
So sije ukashangaa kesho ukanikuta Netflix, usiulize.
Naigiza.
Kila jambo na wakati wake.
Okay.
Yeah.
Wow, that's amazing. So umesema ulipokuwa unasoma ulikuwa unaimba.
Aka mimi nilikuwa nasoma.
Au ulikuwa unafanya talent yoyote? Ah, baby, really?
Nilikuwa nasoma.
Oh, okay. So your story kuhusiana na ulivyoanza dancing was very interesting. I would love to know ni nani ambaye alikuja kukutoa huko chumbani akakuvuta akakwambia, you know what, you have the voice, you have to do this and this, na ilikuwaje reaction yako kwake?
Kipindi nacheza nakutana na wasanii wengi, nafanya kazi na watu wengi, wananiambia Phoebe, unajua sauti yako ina kitu, sauti yako nzuri, sauti yako hivyo hivyo, nawasikiliza. Mimi ni mtu wa kupokea comment.
Okay.
Napokea comment, lakini siwezi kufanya kitu kwa kukurupuka mpaka muda wenyewe uniruhusu.
Okay.
Na kipindi ambacho viongozi wanani approach for nao kazi ilikuwa ni kwa ajili ya party ile All TikTokers Star.
Okay.
Nikakuta ofisini kwao kuna studio. Sasa bahati mbaya mimi na muziki ni yani yeah.
Okay. Dam dam.
Alafu kingine kilichonivutia nikakuta wana kitu different kabisa.
Okay.
Nikavutiwa nacho zaidi yake.
All right.
Mimi ni unique. Napenda vitu unique.
Wow.
Yaani napenda kitu ambacho ukipati kwa mwingine zaidi ya kwa huyu.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta kama nimenasa fulani.
Nakubali. Okay. Wow. That's amazing. So that's how your career ilivyoanza. Ulivyofika studio pale, you started kurecord na nyimbo here and there, and boom, you're here.
Kwa kweli ukiniambia ilivyoanza sina majibu, ila ndo nimeanza. Yaani ndo nimeanza.
Okay.
Ilikuwa ni ghafla, ni kama surprise tu.
Ni surprise.
Kwa ulisurprisika kama sisi tulivyosurprisika.
Sijui ndani ya 2 weeks. Yeah, ilikuwa surprise sana.
Anyways, na wakati unaingia kwenye industry ya music, ulikuwa una expect kukutana na nini na nini ambavyo pia umekutana navyo?
Kumbe music ni industry nyingine na niliko mimi. Okay.
Industry umeingia ya muziki moja kwa moja, kwa sababu kule ulipokuwa it was ni industry nyingine ya madancers ambao ni influencers pia and other thing, lakini kwenye music sasa, as music industry nyingine ndio.
Okay. Mimi still ni yule yule alikuwepo nyuma, ila nimeongeza tu kiujuzi kidogo cha muziki.
Okay.
Sijui vitatokea nini mbeleni, lakini nimefanya kazi na wasanii, naelewa nini wanafanya, nini sometimes wanapitia. Kwa hiyo naka experience kidogo, ila sio vya kwangu vile, ni vya kwao.
Okay. Okay.
Maybe mimi nitakuja na different experience, hatuwezi kujua.
Okay. That's amazing. Lakini pia natamani nijue, kabla hujaachia project yako ya kwanza kabisa, huja introduce hata ile sound TikTok, ilikuwaje like the night before, ulikuwa umejiandaa watu watapokeaje, ulitegemea comments zipi na zipi kutoka kwa watu?
I say, kusema kweli, kama nilikuwa na uwezo wa kuvumilia kufika pale studio kuanzia saa 2 mpaka saa 9 au saa 10, sikuandaa mapokezi yoyote kwa watu.
Okay.
Mimi nilijiandaa mwenyewe. Nimependa nyimbo, nimependa nilivyofanya, nimependa sound. Kwa nikasema walio wangu mimi watanikubali no matter what.
Yeah, that's true.
Na ndicho kilichotokea. Watu wangu wamenikubali, ingawa wengine ni wanakandamiza, lakini I don't care.
Okay. Nakubali. Anaelewa kwamba, lakini one thing ambayo ilikuwa ni advantage kwa upande wako ni mtu ambaye ulikuwa ushakuwa maarufu kwenye mitandao, so ulikuwa unaelewa energies ziko tofauti tofauti. Different energies ulikuwa unazijua kabisa kwamba they exist out there.
Yeah, unaweza ukawa maarufu na usiwe star.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa maarufu kufanya kazi yako na isiende, ila juhudi zako ndo kila kitu.
Yeah. That's amazing. Lakini natamani niambie ni comment gani ambayo ilikukata sana katika zile ambazo ulizisikia na kuzisoma.
Comment moja ilisema aliyobaki anatamani Angel Nyigu.
Na ambaye hajataka wengine kuimba. Haki ya Mungu walai.
Nikamka asubuhi nikamwambia meneja, yani kama nalalamika. Nikamwambia meneja, angalia, mimi natamaa kwa nini? Yaani ash, watu wanasahau kwamba mimi ni mimi.
Okay.
Kila mtu ana njia yake, no matter what.
Yeah.
Watu wananiambia hivyo.
Sema hiyo iliumiza. Lakini what was the most beautiful comment ambayo ulikutana nayo?
Yaani comment ambayo ni nzuri sana kwangu.
Najua zilileta maneno mengi mazuri.
Katika comment kusema kweli, kuna comment moja iliniambia, dada hujui kuimba, ni bora uendelee kudance.
Oh.
Nilipenda sana hiyo comment.
Uliipenda tena?
Sana. Alafu na nyingine ikaniambia, naona umeamua kuongeza maadui. Yeah, hiyo pia nilipenda, zilikuwa perfect sana kwangu.
Okay.
Sababu najifunza kutokana na
Anyways, lakini pia watu wameona ulivyoingia kwenye music wamekuwa worried pengine dancing career inaweza ikapungua. Je, mashabiki zako wategemea kuendelea kukuona kwenye kazi za wasanii wengine au sasa hivi tutakuona kwenye kazi zako?
waamue wasanii wenyewe. Mimi kazi yangu sijaacha. Hata ukiangalia kwenye Instagram yangu pale, bio yangu iko vile vile.
Yeah.
Kilichoongezeka pale ni yes, hicho tu.
Singer.
Lakini sijasema nimeacha chochote.
Okay. Nakubali. Lakini pia unaofanya muziki unajua unakulimit for some, yani kwa namna fulani kuna stage ambayo utafika kimuziki na inaweza ikaja kukulimit kwenye career yako ya dancing, kwa sababu kuna watu ambao utakuwa hauwezi tena. Unaweza kuweka kwenye beef ikakufanya ukashindwa kufanya kazi na watu fulani pengine. Nijua tena uadui, wanasemaga muziki ni uadui.
I say, namuomba Mungu hayo asinikute.
No? Akuepushie uadui.
Ndiye aniepushe kabisa, sitaki.
Anyways, lakini umejipangaje pia kuweza kubalance career, like kubalance vitu vyako kwa sababu you have a lot. Sasa hivi muda mwingi unatoka utumie studio kutengeneza projects zako na nini. So kuendelea kuwa feed watu ambao wamekuzoea TikTok and other socials, umejipangaje?
Mimi naamini kila kitu kina muda wake jamani. Kila kitu. Siwezi kusema eti hapa ni stop up kucheza cheza vile TikTok. Kila kitu.
Okay.
Muda unaruhusu.
Okay. Mama ni mtu ambaye anakusupport sana. So hebu tuambie, how did she receive the news ya kwamba mtoto wake sasa hivi ameamua kuwa mwanamuziki sasa?
Yeah. First of all, sikumwambia chochote.
Okay.
Na nilimwambia mdogo wangu asiseme chochote. Nataka nimfanyie surprise. Ingawa aliharibu siku ambayo niko location nikawa sipatikani, mama akapiga sana simu, ikabidi amtafute dogo. Aanze kufoka, kwani simpati hivi? Dogo karopoka, dada anashuti nyimbo yake. Akawa amenitoa kwenye njia. Lakini baadaye nilipokuja kuachia video alifurahi sana sana sana. Alifurahi mno, afa kutegemea. Na yeye pia hajawahi jua.
Kama niko vile.
Okay.
Yeah, ilikuwa surprise kwake.
Wow, that's amazing. Na amesupport kama kawaida yake.
Yes.
Wow, that's amazing. You know, I have a very supportive mother. You should be proud of that. Anyways, lakini pia kuna clip yako ambayo ulipost Instagram. Uko umeweka mguu hapa. Mguu umepandisha miguu, eh? Ukasema tuseme tumeona nini kwenye ile video. Like you were shaking or something. Au how was it kuishoot ile scene tukiachana kile kipande ambacho tumekiona?
Ah, yeah. Nilikuwa nimevaa high heels yenye mchongoko mmoja hivi hapo mnene.
Yeah.
Sasa bahati mbaya kuweka hivi ile heels ikawa kama inanishikisha. Na pia nilikuwa natamani nisikie watu watasemaje ili nizidi kujifunza maisha ya watu mengine yakoje.
Okay. Okay. Experience ilikuwaje location kwenda kushoot project ambayo ni ya kwako na sio ya mtu mwingine?
Ilikuwa surprise hata kwa directors, kwanza hakujua nashoot nyimbo ya nani. Hapa amenizoea kila siku location waga ni mtu.
Ni wa
Sasa mpaka anakuja kuniona. Ila kwangu nilikuwa na hamu ya kufanya vile because ninapoga location na wasanii, nikimwona msanii ana perform najiona kama ni mimi.
Ya kuiona huko video. Wow.
Yeah.
That's amazing. So tayari ulishaiona ndoto yako hata kabla hujaifanyia kazi.
Yes.
Anyways, natamani uzungumze na mtoto wa kike ambaye yuko na ndoto zake kubwa ila anaogopa Watanzania kwa sababu unawajua maneno yao.
Ukisema uishi kwa sababu ya maneno hauwezi kutoboa. Maisha yanahitaji akili kiasi, nguvu nyingi na uvumilivu, busara, na pia upate watu wazuri wa karibu ambao watakushauri, ambao sehemu ukifika utahisi kama unaanguka, kushike mkono wakusomeshe tena. Maisha yanahitaji watu, yanahitaji madaraja. So umakini ni mzuri kuliko chochote kile, na kusikiliza pia ni kuzuri kuliko chochote.
Okay, nafikiri wamekusikia. Anyways, lakini pia natamani nijue wakati ukienda kwenye dimension nyingine ama kwenye engo nyingine kama ambavyo umefanya wewe kuonesha talent nyingine ambayo ulikuwa nayo, marafiki pia ni watu ambao tunaambiwa tusiwategemee sana kwa sababu watadisappoint. Vipi kwa upande wa marafiki wa Seti, ilikuwaje? Walipokeaje hiyo talent na support yao ilikuwaje?
Nashukuru Mungu, video yetu sisi imejaa madansa, lakini hawajadance kwenye video yangu.
Okay. Okay.
Waliperform kwa nafasi zao.
Wow.
Nilifurahi sana, nilipenda sana. Na ni kizazi kipya, yani kitu ambacho hakijawahi tokea, lakini sisi tulikifanya.
Yeah. Okay.
Kwa kunikubali kwao kulikuwa kwepesi, alafu kulikuwa ni kwa urahisi.
Wow.
Yani wengine nikakuta nafanya challenge yangu on TikTok hivyo
Wow. Inafurahisha.
sana.
Anyways, lakini pia mimi natamani nijue managers. Umebadilisha manager? Kwa sababu last time nilikuona alikuwa ni mwingine, right now ni mwingine. Is it because umeingia kwenye industry nyingine au?
Yes, nimeingia kwenye industry mziki na meneja wangu nilikuwa naye ni mtu ambaye anajua mziki na ndo mtu ambaye ananipambania kwenye mziki. So yes.
Okay. Na you're looking forward kuweza kusainiwa kwenye record label, maybe ni ndoto yako kufanya kazi na record labels?
Niseme Mungu, sijawahi kuwa na ndoto ya kufanya kazi kwenye record labels. Maybe kama ikitokea wakaweza kukizi mahitaji na vitu kama hivyo, basi wataongea na management and then vitu vitafanyika.
Okay. Watu wamekuwa wakikwambia kwamba una sauti kama Jaiva na wewe mwenyewe umesema wewe ni Jaiva wa kike. You have no problem with that. And I love the way ambavyo wewe unachukuaga negative comment and you make it even more funnier kwa sababu haikuumizi wala haikupi shida.
Yeah.
Sasa Jaiva anafanya muziki fulani hivi wa mapiano. Ever thought of twisting your voice into a piano?
Nyimbo zipo bado, kazi zipo bado, ndo kwanza nimeanza. Nilikuwa nataka nionyeshe watu kwamba nina uwezo wa kufanya tofauti na nyinyi wengine.
Wasije wakasema ni mapiano tu.
Yani sikutaka niingie na gea mapiano kwa sababu kila mtu afanya mapiano. Unajua mapiano tena unaweza kaimba.
Yeah.
So mimi ningetaka nije na kitu fulani cha kwangu. Hata ukikaa ukisikiliza unaweza, huyu ni Phoebe kweli.
Okay.
Yep.
That's amazing. So lakini tukiachana kwamba sasa hivi umeshaivaa lile swala la kuambia kwamba una sauti kama ya Jaiva, wewe ni Jaiva wa kike here and there. Binafsi ulivyoisikia kwa mara ya kwanza, ili sound as ni funny, disappointing au ulikasirika au yaani ulipokeaje kwa mara ya kwanza ile comment?
Mimi ni mtu mgumu sana kukasirika kwa ajili ya mtandao.
Okay.
Mgumu sana mpaka nimekasirika basi nimefikia viwango vya mwisho. Nilichukulia like, oh, kumbe na mimi naongeleka. Kumbe na mimi naweza kukaa kwenye space, eh?
Ehe.
So ilinifanya niwe be proud kuwa kama nilivyo yani.
Okay. Changamoto ni nyingi sana kwa wasanii wa kike kwenye industry.
Yes.
Kwanza wapo wachache, hata kama ni wengi lakini wengi wako huku chini hawasikiki.
Na pia kumpata msanii wa kike mkali ni kazi moja ngumu sana.
Yes, very true. So umejipangaje mama na industry?
Kuna nyimbo moja inasema liwalo na liwe.
Sasa huyo ndo mimi, yani liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Kwa kweli, acha tuendelee, tusubiri tuone itakuwaje. Lakini natamani niambie, kwa your experience kabla ya kuingia kwenye music, najua lazima ulikuwa una observe kuona gap liko wapi, nafasi iko wapi, nikiingia nani atanisumbua hapa, nani nitadeal naye kinamna fulani.
Hey.
Hebu tuambie nani alikuwa anakuja in mind mara nyingi?
Wasanii wote ni wakubwa kwangu, siwezi kujilinganisha na msanii yoyote kwa sababu kila mtu ana play part kwa nafasi yake. Naweza nikajichukulia the way nilivyo, lakini kuna mtu nje ananichukulia like she's a big star.
Okay.
Naweza nikajichukulia simple, lakini kuna mtu anasema hapana, pale kuna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu na akili yake.
Wow, that's amazing. Na siku zote unapokuwa kwenye industry fulani kunakuwaga na dream kwamba natamani collab yangu ya kwanza iwe na mtu fulani. Natamani collab yangu ya kwanza iwe na msanii labda wa Marekani au hapa pa Bongo ila awe fulani. So hebu tutobolee hiyo siri kidogo. Nani? Na hatutaki utuambie ni wote.
Sijawahi fikiria kuhusu collab, huwezi amini. Yaani sijawahi fikiria kuhusu collab, ila management yangu waga nafikiria sana.
Okay.
Mimi najifikiria nitafute kitu gani ambacho kitakuwa cha different zaidi alafu kikali zaidi.
Wow.
Yaani kuliko yoyote yule. Hata kama washaifanyaga kubwa, lakini mimi mdogo nakuja na cha kwangu lakini ni kikubwa.
Okay.
Hicho ndo ninachokifikiria.
Alright. Na hebu tupe siri. Nani ambaye anakuandikia mashairi kwenye ngoma zako?
Viongozi Generation.
Wow. Wao ndo wanahusika kwenye ku write.
Yes.
Sasa hebu tuambie experience, ulikuwa umezoea kweli kushoot mpaka asubuhi, lakini najua ulikuwa hujazoea session za kufululiza studio mpaka usiku. So how was it? Session yako ya kwanza ilikuwaje?
I say mara ya kwanza nilipokanyaga pale, tulienda kwa ajili ya kuongea mambo ya biashara, lakini nikajikuta nimewacha ofisini, mimi nimeenda studio.
Okay.
Yaani na bang na watu wa studio kule. Nikakaa kaa, nikaondoka, and then tulipomaliza ile kazi, nikarudi tena. Hiyo siku ndo nilikaa mpaka kama sikosei, kama sio saa 10, basi saa 9.
Okay. Alfajiri.
Lakini nilikuwa sifanyi chochote. Nilikuwa nimekaa hivi kwenye kiti na waangalia wao wanachofanya.
Alright.
So nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikajikuta sasa basi tena.
Ushakuwa msanii.
Yaani nimechoka lakini sina hamu ya kusinzia mpaka nimalize kitu ninachokihitaji.
Wow. Wow. Na mpaka sasa hivi ni jambo gani ambalo limekutokea ukiwa studio ambalo it's kind of memorable?
Ni kile kitendo cha kukaa pale kwenye kiti alafu meneja anamwambia pale producer, oe, hebu mwekee Phoebe hapo. Rekodi.
Yeah.
Yaani hicho ni kitu ambacho sitokaa nikaja kuja kukisahau katika maisha yangu.
Okay.
Sikuonyesha kama nilifurahi au what, ila nilisimama nikasogea kwenye mic.
Okay.
But moyoni nilikuwa na feel like niko ulimwengu mwingine kiukweli.
Okay. Wow, that's amazing and it is so beautiful. Lakini pia natamani nijue bwana, niliona interview yako na Rina. Na alikuuliza vipi umemuona nduguye? Kwanza mshasema mmemalizaga tofauti zenu na nice. Is it true? Tofauti umeisha kabisa, moyo mweupe.
Mimi ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu, anakosea, hakuna aliyokamilika. Makosa yapo na pasti zipo. Ile ilikuwa ni moja kati ya pasti zangu. Siwezi kukuwekea hivi kwenye mafanikio yako au kwenye njia yako, kwa sababu wewe ni wewe na mimi ni mimi. Ipo siku mimi nitaanguka au wewe utaanguka, mmoja wetu atamnyanyua mwenzake.
Yeah.
Ya, tofauti tumezimaliza. Lakini simfuatilii kiukweli, yuko na maisha yake, anadili na mambo yake.
Okay.
Na pia sina sababu ya kumfuatilia kwa sasa.
Okay. Fine. Sasa natamani pia nijue, yeye pia ana kazi na viongozi naitwa wengine. By any chance, baada ya kuambiwa kwamba naye ameingia kwenye hiyo industry, ulipata hata nafasi ya kusikiliza ngoma maybe?
Nilimwomba meneja anisaidie, lakini bahati mbaya nyimbo ni nyingi,
Mimi nakuchapa.
kajikuta sipo.
Acha Mungu.
Sipo. Kajikuta sipo.
Okay.
Ila nimesikia kwamba ametoa ngoma zake, ngoma yake hiyo nzuri, sijui, I don't know. Wanamsifia sana.
Okay.
I wish kusikiliza nikipata muda.
So you will listen to it. And if it happens, viongozi wakaamua wakutanishe kwenye nyimbo moja, nyie watu mtakuwa sawa kufanya. Ama wewe utakuwa sawa kufanya.
Ni swali gumu, nahitaji management, hilo swali siwezi kujibu.
Management ndo washakubali sasa.
Sasa management haiwezi kukubali bila kuongea na mimi. Yaani hawezi kukubali.
Sasa ndio maana tunataka tusikie kutoka kwako, bibi.
Lazima ongea na mimi. I say hicho ni kipengele kikubwa sana.
Okay.
Kubwa sana.
Na Phoebe, natamani nijue hofu yako kubwa haswa ni ipi kwenye ili swala? Is it Unawaza pengine kwa the way ambayo ulipitia kile kipindi, the way ambavyo ilikufanya ukaonekana kwa sura tofauti kwa jamii, unawaza pengine kuweza kurudi na kuwa naye karibu inaweza ikaleta damage kama ile kipindi kile?
Hawezi kuniletea damage yoyote kwa sasa. Yaani kwa sababu mtu ushampa nafasi akaichezea, inabidi uhamishe uweke mwingine akae. So kama kazi zake ni nzuri, kama ana uwezo mzuri pia, mimi napenda kufanya kazi na mtu aliyonizidi viwango sana.
Okay.
Kwa nini anipe challenge ili nipambane nifike pale alipo? So kama ni mzuri upande huo, na kama maokoto yapo au biashara itakuwa nzuri, wanawake tunapenda hela.
Alright. Yeah, good. Okay.
Ya, inaweza ikawa.
Okay. Sasa mimi nataka nikupitishe kidogo, najua hili swali utalipenda, lakini it happens. Some people wakiwa kwenye historia ya maisha yako will have to deal with them.
Okay?
Juzi kati niliona uliingilia one of the ugomvi ambao aliuanzisha. Nisikize mpaka mwisho.
Okay?
Aliposti mdada akawa anamsema in a way ambayo ilileta picha mbaya kwa yule mtoto wa kike kwamba I don't know, alitembea na mtu because of 30,000 here and there. Kule TikTok ikaanzisha hiyo. Ukaandika kitu ambacho kilikuwa kinda relevant na yeye kwamba haufurahishi na kile kitu ambacho anakifanya, ama nendeni mkamsikia anachokifanya, au nilishawaambia sema hamkunisikia, au hamjifunzi tu, or something related to that.
Oh. Sometimes ujue mimi ni influencer, lakini sometimes nakuwa kama mshauri kwa wadada, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Kuna vitu navipitia, lakini kuna watu inabidi wavijue ili na wenyewe wasije kufanya makosa. Okay, umemwona mtu fulani kapitia kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani, and then na wewe unaenda kukava hapo hapo na unapondea yule yule. Na kama ulikuwa unataka kukava, kwa nini usikae kwenye hayo maisha yenu ukaanza kupondea kule?
Okay.
So hicho si kitu kizuri.
Okay.
Dunia ni duara. Leo imezunguka kwangu, kesho Yes, kwa inabidi tujifunze sana hicho kitu.
Itazungukia kwako. All right.
Bahati mbaya nahisi alikuwa salama.
Okay.
Ila mimi sipaswi kufuatilia maisha ya watu.
Amna, sometimes ya TikTok algorithm mbaya sana inakuletea tu, inakulazimisha kuona.
Yeah, yani nakulazimisha. Na some people wanakutag kule, yani njoo uone.
Unafungua bahati mbaya ushaona.
Hivyo, lakini si vyema kufuatilia maisha ya watu, ila ni vizuri kujifunza kutokana na maisha ya mtu.
Anyways. Okay, I understand that. Then back to our music sasa. Hebu tuambie sasa mipango imekaaje? Mashabiki zako wategemee nini? So far mpaka sasa tushasikia project tatu and it's amazing, it's wow. Congratulations. Watu wamekupokea vizuri and wanazidi kufurahia muziki wako. So una lipi la kuambia? Mpango umekaaje sasa?
E bwana, kiukweli Phoebe, katika upande wa muziki natamani niwaletee muziki wa international, muziki ambao nikisimama kwenye stage hivi nikaimba mbele ya wageni au mbele ya watu wakubwa, wana uwezo wa kutoa kile kidude wanahitaji.
Okay.
Kinakupa sana value kile kitu.
Tuzo.
Grammy, right?
Grammy, tuzo za Grammy. Okay. Wow.
Ni mchanga bado, ni mdogo, lakini Grammy yangu naiona ilivyo.
Utaipata? Mbona Tyler kaipata na ni mdogo?
Yes.
You know?
So kama yeye kaweza, who am I?
You can do that.
So nitajaribu ili niipate.
Okay. Wow, that's amazing. Hebu turudi kwenye mahusiano bwana, watanimeza hawa watu. Hivi Phoebe, kwa upande wako ni nani ambaye alikuwaga your celebrity crush growing up?
Nitafutia ugomvi nyinyi huku wangu.
Alikuwa tumesema.
Alikuaga, yani zamani nilipoanza kufanya kazi na wasanii nika najifunza vitu vingi kwa wasanii. Kwenda kwenda, lakini kuna msanii mmoja nikajikuta, yo, this bro is, yani yuko cool, hivyo wana mambo mengi.
Okay.
Yani vitu vya ajabu ajabu katulia. Ya, hata ni kwenye interview nahisi upande wa kule nishaongeaga.
Okay.
Alikuwa ni kijana mdogo tu.
Nani?
Bosi wangu hapa. Badi. Yeah, kama unakumbuka hata kule nilimtajaga.
Yeah, I remember.
Alikuwa ni kijana mmoja poa sana.
Okay.
So
Ulivutiwa na utulivu wa Marioo na unyamwezi ule. Nafikiri vijana wajue sasa kwamba hizo ndo testi zako, watu fulani wanyamwezi hawapendi sifa.
mbona hapendi sifa? Hiyo ilikuwa ni the past, kumbuka.
Okay, yeah, I get it.
Lakini ninavyozidi kukua, nazidi kujifunza.
Sasa hivi unapenda wachangamka zaidi.
Hapana.
Tupe testi yako ya sasa hivi.
Napenda, yani sasa hivi napenda shamba.
Wasukuma, watu gani? Watu ambao wanatokea kule, nakumbuka yule kijana alikuja mjini yule wa ogopa. Is that your test right now?
Shamba shamba hivi ambao yani hawako kabisa mjini. Yani hawajui chochote.
Sasa shida ya wewe kuwa maarufu na kudate watu wa hivyo, utawaleta mjini alafu watakuumiza.
Hapana. Hapana. Siwezi kukuleta mjini tukidate.
Muulize Lukamba. Muulize Lukamba.
Hapana, iko hivyo.
Hamna, sometimes inabidi udate na mtu ambaye yuko macho hadi kwenye akili. Sio ushamba tu, anajielewa.
Okay.
Alafu kidogo amekuzidi kiasi fulani, anajua maisha.
Okay.
Ana uwezo wa kukufundisha na kukuelekeza.
Okay. Sasa natamani pia nijue kigezo kipi kwenye upande wa pesa inabidi mwanaume awe ni na level ipi ya pesa ile kwenye mahusiano?
Yaani apambane pambanavyo, lakini awe amenizidi mimi.
Okay. Mshiko uzidi kwako kidogo. Okay, that's amazing. Ushawahi kudate na mtu ambaye ni wanaitwaga Mr. Bring Back My Things? Kwamba tumeachana, unarudishia simu nilokununulia, kile kitopu nilichokuletea siku ile unakirudisha.
Kwanza mimi kwenye mahusiano mgeni. Yaani mgeni mgeni.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi date na watu wa aina hiyo. Ila nishawahi date na mtu ambaye anakupigia simu na nauli unamtumia, kuja unamlipia. Si vitu kama hivyo.
Upendo wewe. Penzi wewe.
Na ni mwanaume, just imagine.
Yo.
Inauma lakini ndio hivyo.
Unajua sasa ubaya ni kwamba ukiwa kwenye situation you will never know you're wrong. Utafikiri ni mapenzi.
Yeah. Unaea hujui chochote. Ndio maisha, lakini tunajifunza kila siku.
Mahusiano yako ya mwanaume ambao ulikuwa unamtumia pesa yalidumu kwa muda gani?
Si miezi miwili.
Miezi miwili mitatu manauli.
Sana.
Akiwa nani wawili. Sasa mpaka sasa hivi una maex wangapi?
Hawazidi hata wanne.
Okay.
Maisha hazidi wanne.
Ni mchanga bado. Na sasa hivi upo kwenye mahusiano au uko single?
Bado. Siko sina jibu.
Una focus na muziki, wanasemaga.
Sina jibu. Sasa hivi na focus na muziki.
Unajua inakuwa excuse yenu sana wasanii.
Sina jibu. Amna, ni kweli sina jibu.
Ni focus na kazi zangu, nitoe kazi zangu mashabiki.
Yeah, unajua mbeleni nitakutana na watu wengi wazuri, wenye uwezo. So
Utaki kuja kumwacha mtoto wa mtu.
sitaki kuja kuuliza kijana.
Kia Mungu vipi you're funny anyways. Bwana we. Anyways, hebu niambie kwa sasa hivi ulishawahi kutoaga red card yako kwamba ili umsaidie msanii kwenye ngoma yake umpromotie na nini, inabidi watoe kiasi fulani cha pesa. So mpaka sasa hivi imefikia kiasi gani ili uweze kumfanyia promo ya ngoma?
I say, bado unapanda kila dakika.
Yes, kwa sababu sasa hivi uko kwenye way another dimension.
Yaani sasa hivi hata ukitaka kufanya ni kufanyie promotion ya music yako, inabidi uende direct kwa manager.
Okay.
Direct.
All right.
Uongee naye and then yeye ndo atakupa budget yote.
Okay.
Mimi sina chochote, mimi kazi yangu ni kufanyia ile natumia file kwamba ya asubuhi na 1 2 3. Jioni 1 2 3.
Okay.
Mchana 1 2 3.
Okay.
Huyo ndo mimi sasa hivi.
Okay. Hivi majirani zako nyumbani unaishije nao?
I say majirani zangu, kumbuka kabisa nimekuwa mtu wa studio. Kwa muda mwingi sana sipo nyumbani.
Haupo.
Lakini wananitumia message. Rudi nyumbani. Yaani na miss, mimi nikiwa nyumbani ni mtu wa muziki sana. Kwa hiyo utakuta sehemu imetulia, ila nikifika tu mimi
Okay. Mziki. Na kitu cha kwanza kununua toka kati ya TV na mziki kwa nini?
ilikuwa ni sabufa. Yaani sabufa.
Na kwa kumbukumbu zako geto lako la kwanza lilikuwa na nini na nini ndani? Yaani ndio umehamia tu umemove from home.
Ilikuwa na jaba, ilikuwa na meza ya kupikia yani na kitanda.
Okay.
Yeah.
Then baadaye ndo tukaja na sabufa.
Niko hivyo hivyo kwanza.
Okay.
Hapo niko shule bado. Mimi nimeanza kujitegemea kwa niko shule. Kwa nilivyochomoka tu shule ndo nikaanza sasa kufanya madili ya kuongeza vitu ndani.
Okay. Wow, that was amazing. Na yani sehemu ambayo unaishi majirani ni wengi sana na wanajua who you are exactly kwamba ni mtu maarufu, au unaishi na watu ile kila uki utaiko?
Okay, ninapoishi mimi yani ni sehemu ambayo
Okay.
lakini kuonana na watu ni nadra sana.
Barely. Okay.
Yaani nadra sana. Wengi wapo kazini, afu na shift mara, yani ni sehemu ambayo iko busy, alafu iko tulivu.
Okay.
Ninavyokuambia akifika Phoebe nyumbani ndo kelele zinaanza.
Okay. Ndo kusumbua washua.
Yep. Lakini huwezi amini siwasumbui. Yaani mimi kuwepo kwangu mimi ndo furaha yao.
That's amazing. Hivi ishawahi kutokea kwenye maisha yako ya umaarufu ukawa hauna pesa ya kurequest? Ukatamani hata ungepanda hata daladala tu mambo yaishe, lakini you had no choice.
Katika kitu ambacho namshukuru Mungu, hajawahi niruhusu nifanye hivyo pale nilipoanza kukua.
Okay.
Yaani nilikuwa sawa mtu wa daladala, lakini kuna kipindi kafika hata nikivaa lile dude langu jeusi la kichwani, mtu ananijua.
Uh-oh.
Kwa hiyo kaa
Na kukata.
inanikata.
Uh-oh.
Baadaye nikajikuta nikasema kwamba hapana, sitogusa tena daladala.
Okay.
Ila kuna assistant wangu mmoja.
Yeah, daladala
Tunapoteza hela. Yaani anachukua vitu
daladala hapa mpaka hapa ni 600 ujue.
Yaani ile mpaka nilikuwa nakaa namwambia natamani ungekuwa mimi alafu ungejua ninavyo feel.
Ungeelewa. Yeah.
Ikabidi akubali situation yangu.
Okay.
Kama ukiniuliza Phoebe mara mwisho kupanda daladala lini? Sikumbuki.
Ila ukiniambia nipande sasa hivi daladala, either niwe na timu yangu na nifanye kitu ndani ya daladala, nisipande tu kukaa hivi.
Hivi. Okay.
Nifanye kitu.
Alright.
Either ni promote nyimbo yangu au nifanye promotion ya msanii au nitengeneze content ambayo itakuwa different sana.
Okay.
Yes.
Na unakumbuka kuna tukio ambalo lishawahi kutokea ukiwa maarufu ukiwa kwenye daladala, like mtu akakurecognize or something?
Aiseme ni mtu ambaye nikiona umeniangalia hivi kwanza na smile alafu naangalia mbele au nachukua simu.
Hutaki shida.
Yeah.
Anyways, Phoebe bana, mimi nimefurahi sana. Nafikiri ni time ya kuzungumza na viongozi kwa sababu pia viongozi wapo in the building. Tujue mawili matatu kutoka kwao. Tumeona wakifanya kazi na vijana tofauti tofauti. So tunatamani kujua kidogo tu kuhusiana na wao and then we will sing. Msifikiri amepona bibi. Leo acheze. Leo anaimba zake, tunafurahi, alafu tuna enjoy. Kwa hiyo tunaenda break right now, alafu tukitoka break ambayo itakuwa ni fupi sana, tunarudi na viongozi. Phoebe atatupisha kidogo and then tutarudi na moja kati ya member wa viongozi, tutaongea naye kidogo kuhusiana na viongozi and then watakuja wote kwa pamoja, they will sing and we will have fun, kwa sababu si ndio lengo jamani.
Kati ya wengi nimekuchagua wewe, ndo wangu mpenzi, siwezi ishi bila wewe. Jiamini, baba uko mwenyewe. Kabla ya jua kuzama na hadithia. Spotlight.
Alright, nimeambia tukitoka break tunakuja na one of the members wa kundi la viongozi, so tutazungumza nao kwanza tujue hii ni kundi au ni project au ni nini, yani like majibu ya maswali yote ndo tunayapata hapa. Kwa hiyo karibuni jamani. Hi, mambo fresh kabisa, karibu bwana.
Hey, mambo. I'm good. Uko poa? Safi. Asante.
So tuzungumze na wewe kiongozi ambaye upo kwenye viongozi wale. Natamani sasa nijue kwanza ni is it kundi au ni project au ni nini? Tutambulishie what is viongozi.
Ah, okay. Na niko hapa kama mtu ambaye anatokea Viongozi Generation, ambayo Viongozi Generation ndo kama mtoto wa kwanza kabisa kwenye record label ya Viongozi Sports and Entertainment, ni kampuni.
Okay. Okay.
Kwa sisi ni wasanii ambao tuko pale, na Viongozi Generation ni kundi ambalo limetengenezwa na viongozi.
Okay. Okay.
Yes.
Nakubali. Na linaundwa na wasanii wangapi?
Viongozi Generation tuko wawili.
Okay.
Yeah.
Na tumewaona mkifanya kazi na watu tofauti. Tumeona project yenu na Nice Wise, lakini pia tumeona project yenu ambayo ndio iko mjini kwa sasa hivi na Seti, lakini pia mliachia EP ya kwenu pia tuliona viongozi. So tunatamani tujue mnatumia approach gani kwenye kuchagua watu wa kufanya nao kazi?
Kwanza hatukuwa na plan hiyo.
Okay.
Wote hawa tumekutana nao wakija studio kama watu ni ma content creator wa kawaida. So kila mmoja alivyokuja kwa wakati wake na kila mmoja akawa impressed na sisi. Kwa wakapenda. Ndio maana hata ukisikiliza si kazi zetu tulishazitoa, wao wamefuata.
Yeah. Yeah.
Kwa walivyokuwa wamependa kazi zetu, sisi tuliwaita kwa ajili ya kutusupport. Unaona? Kwa wakapenda kazi zetu na it was good kugundua kwamba huyu ana kipaji na huyu ana kipaji, kwa hiyo tukafanya nao.
Wow, that's amazing.
Yeah, na wapo wengine ambao wanataka, vijana wengi kwenye ni content creator wanataka, wengine tupo kwenye kuwafua, tukiamini tukijaribu kuwaelekeza hapo watasogea kwenye level fulani ambayo sisi tunaitaka kufanya nao kazi.
Okay. Okay, so far mnaweza mkatuambia kwamba officially sasa Viongozi Generation mmeamua kudeal na wale watu ambao ni maarufu TikTok kama ma influencers ambao pia wako na talent ya muziki kwa ajili ya kufanya jamii ijue other side ya talent yao, au mnaweza mkaiwekaje?
Not official. Sisi tunafanya, unajua hata jina letu ni Viongozi Generation. We want to create many chances, unajua? Tunajaribu kunyanyua sanaa ambayo sisi sanaa yetu imebase kwenye mziki. Kwa hiyo tunavyokutana na wenzetu wana uwezo mzuri na pengine walikuwa hawajui wapi watafanya, kwa nini tusisapotiane? Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni kama win to win situation. Yeye ni influencer, mimi ni mwimbaji, tukifanya kazi then tutaendelea kupata more club na sanaa yetu itafika, na hilo ndo lengo letu.
Okay, so hao mnaofanya nao kazi mmewasign under Viongozi au ni project mmefanya pamoja?
Inategemea, kila mtu ana namna yake.
Okay.
Yes, kila mtu ana namna yake ambayo tumefanya nayo kazi, lakini wote hatujafanya kazi kwa mdomo tu, tumekuwa na mikataba na makubaliano fulani ya kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. So kwa design fulani wapo chini ya Viongozi right now.
Yes, wako sasa na nilikuwa najiongelea kama viongozi ndio ningeongelea. Mimi ni mwanamuziki wa Viongozi Generation.
Okay. Basi sawa bwana, mimi nimefurahi. Lakini tuambie sasa kuhusiana na EP yenu, mlionaje mapokezi?
Tukiwa kama watu wageni kabisa kwenye muziki ni makubwa, lakini not compared to numbers ambazo others they get and the number we want to see. Lakini we are very happy na namna ambavyo watu wamekuwa wakitukubali bila doubt yoyote. Ni ile tu kwamba unakuta mwingine hajapata chance ya kutusikiliza, lakini mtu yote akitusikiliza anasema yes.
Okay. Kisikia na anakuwa interested. Be Happy is one of your project, right?
Yeah.
Na ni one of my favorite song kwenye EP ya kwenu. It was amazing, like it is a very good music, the taste, the mistari and everything, instrumental and everything was just perfect.
Asante sana.
Is it one of the song ambayo imepokelewa vizuri zaidi kwenye EP au mimi ndo nimeipenda zaidi?
Yeah, Be Happy ndo Be Happy na Me and You ndo nyimbo ambazo watu wamezipenda sana.
Okay.
Yes.
Na plani zipoje sasa so far baada ya kufanya hizi project na wasanii wengine nyie kama Viongozi Generation?
Tunajaribu kufanya, kwanza tunaandaa albamu yetu ambayo tutataja tu siku ambayo tutakuwa tayari kuiachia, lakini pia tunajaribu kujiconnect na watu kwa sababu sanaa yetu haitoshi tukiendelea kukaa tu wenyewe ndani.
Okay.
So tunajaribu kujiconnect na watu na watu wanazidi kutuelewa. So mpaka muda ambao tunatoa albamu yetu itakuwa tumesha.
But anyways, it will definitely pay out because you guys are really talented. And nimefurahi sana pia kupiga story na nyie.
Asante.
We'll find more time ya kuzidi kuzungumza kwa sababu najua project zinazidi kuja nyingi sana, lakini for today mi nipende tu niwakaribisha ndugu zetu kwenye set right now waweze kuja hapa tupate kusikia maajabu yao, kwa sababu pengine mimi najua naelewa uwezo wao, mnashangaa kwa nini nasifia, lakini nyie bado hamjanielewa vizuri.
Asante sana.
Kwa hiyo they'll be here, atakuwepo Saint Phoebe, atakuwepo David Bisuma anaitwa, and then watatufanyia David Soul.
David Soul. His name, his real name anaitwa David.
Okay, akiwa muziki David Soul.
David Soul.
Okay, that's amazing. So watakuja hapa and then they'll do their thing, alafu itakuwa amazing.
So this song inaitwa What is Love? Are you ready?
Yeah, we ready?
David Soul, David Soul. Songa nikuulize, what is love? What is love? Nami nijifunze, kila nikitry na ni confuse, hisia za mapenzi kwangu nisha lose, mwenzako siku hizi very hard to choose. Woo, woo, woo.
Dibigo, dibigo, songa nikueleze. Dibigo, dibigo, iyo, oh, songa nikueleze. Kuna watu wanapenda na mambo hadharani, kuna watu wanapenda na kimya kimya, kuna watu wanapenda na hawaelezani. Ni ngumu kumpata wa maisha. What is love? What is love? What is love? Yeah. What is,
What is love? Oh,
what is love?
Mr. Lover Lover.
Hey, hey. Dibigo, Deviso, songa niulize mimi yo vilio dele mchana kweupe, kila nikitry na ni confuse, hisia za mapenzi kwangu nisha lose, wenzenu siku hizi very hard to choose.
Uh-huh.
Ooh.
Kuna watu wanapenda na mambo hadharani, kuna watu wanapenda na kimya kimya, kuna watu wanapenda na hawaelezani. Ni ngumu kumpata wa maisha.
Kuna watu wanapendana mambo hadharani, wengine wanapendana kimya kimya, wengine wanapendana hawaelezani, ni ngumu kumpata wa maisha.
What is love? What is love?
What is love? Can you tell me now?
What is love?
Yeah. What is love?
Oh, Mr. Lover Lover.